Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study kinacholetwa kwenu na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kukutana na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 usiku kwa muda wa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho huwa kinatumia muda wa dakika 90. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tuna kipindi chetu kipo hewani na tunaweza kuwafikia watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili popote pale walipo ulimwenguni. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na kutuweza kufungulia kipindi chetu cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sasa tukaribishe dada Prisca Mungai-Mshana akizungumza live kwa siku ya leo kutoka pale Dallas, Texas. Kalenda itakwambia leo ni tarehe 8 mwezi wa 8, 8/8 kwa mwaka huu wa 2024 kwa huku Marekani ni tarehe 9 alfajiri ya mwezi wa 8 katika mwaka huu huu. Kipindi ni Bible Study kinachojia kwa sana kanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas. Kanisa liko pale lipo kimtandao. Ni sehemu ya pili ya somo ambalo tulianza wiki jana, na title ya kipindi hicho basi ilikuwa ni uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Tulifundishwa vizuri kabisa na mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere akiwa pale Dallas, Texas. Katika yale ya wiki jana tuliambiwa kwamba ama tulifundishwa kwamba ili ufanikiwe kwenye mipango ya Mungu juu yako, ni lazima unyenyekee jinsi unavyoishi pale Mungu amekuweka. So ili ufanikiwe katika mipango ya Mungu juu yako lazima unyenyekee, unyenyekevu katika ile sehemu ambayo Mungu amekupangia. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na kitabu kilichokuwa kimetuongoza kwa siku hiyo ilikuwa ni Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Leo hii ni part 2, tunabadilisha kidogo kile kitabu cha Mwanzo, itakuwa ni 21 1 mpaka 20, 21 1 mpaka 20. Hiyo ndio sehemu ambapo mtumishi atakuwa amejikita, na kabla sijamkaribisha basi kumbuka nafasi yako nyingine ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali forward ile invite kwa wengine wote popote walipo ulimwenguni, ukitoa kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, namuona mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere yupo katika line kabisa. Atabonyeza alama nyota nambari 6 itamtoa katika mute, na atafungua kipindi kwanza kwa sala ya jioni. Atatupa briefing kidogo ya pale tulipoishia wiki jana, na moja kwa moja atakuwa hewani katika sehemu ya pili na ya mwisho ya somo hili la uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya makanisa ya Umoja, sehemu ya pili ya somo letu hilo. Tupo tayari kujifunza, karibu sana.
Nashukuru sana Brother Jerry, Sister Prisca na wote ambao tayari mmeingia. Ninamshukuru Mungu kwa hii nafasi ya kufundisha hili somo la uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu, na tumekuwa tukiangalia maisha ama historia, somo kutoka katika maisha ya familia ya Abraham ama Ibrahim, mke wake Sara na mjakazi anaitwa Hagar ama Hajir. Na ni masomo ambayo tumejifunza wiki iliyopita, nafasi ya unyenyekevu kwa wale ambao Mungu aliwatumia kutushika mkono, kutuvusha mahali. Hata unapokuwa umevuka, ni vizuri kuendelea kuwaheshimu na kuendelea kuishi kwa unyenyekevu. Na siku ya leo tutakwenda kuangalia kama alivyosema Jerry, Mwanzo sura ya 21. Bado ni historia ya hao hao watu watatu, familia ya Ibrahim ikimhusisha mama Sara na dada huyu Hajiri pamoja na mtoto. Sasa kabla sijasoma mstari ule wa leo, amini kifungu cha sura ya 21, labda nitoe background kidogo. Wiki iliyopita tuliangalia Mwanzo 16, lakini unapokuja kwenye Mwanzo 17, hapo ni kama miaka 13 imepita kutoka Mwanzo 16 kwenda Mwanzo 17. Na katika Mwanzo 17 kuna kitu ambacho Mungu anakifanya wakati huu. Ibrahim ni mtu wa miaka 99. Tukumbuke kwenye Mwanzo 16 mstari ule wa mwisho tuliona kwamba Ibrahim wakati Ishmaeli amezaliwa, Ibrahim alikuwa na miaka 86. Sasa hapa kwenye sura 17 Mstari wa kwanza Biblia inasema Abraham, hapa bado hajabadilishwa jina. Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Alafu Mungu anaendelea kusema, nitakufanya agano langu nawe, nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abraham. Kwa hivyo miaka yote hiyo wakati Abraham anatembea na Mungu, jina lake ilikuwa ni hilo Abraham. Sasa baada ya hii miaka, kuanzia Mungu amemuita, tuseme ni miaka 24 sasa. Ameitwa akiwa na miaka 75 kwenye Mwanzo 12. Hapa kwenye Mwanzo 17 ni miaka 24 imepita, na tangu amepata mtoto na miaka 13, mtoto yule wa kwanza Ishmael. Mungu anarudi anamwambia na kubadilisha identity yako. Mungu anambadilisha jina Abraham na anamwambia jina lako litakuwa Abraham. Ukiruka mstari wa 15 sura ya 17, Mungu akabadilisha na jina la mama Sarai na kusema sasa wewe utakuwa ni mama wa mataifa, akamuita Sara. Kwa hivyo hapa tunaona kabla Mungu hajabadilisha hali yao ama hajawapa majibu, Mungu alianza kwa kubadilisha identity, kubadilisha utu wa ndani kabla hajabadilisha mambo ya nje. Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yetu. Kwanza Mungu anahusika na maisha yetu ya ndani. Ndio maana Biblia inasema, wapendwa, nataka tufanikiwe sana nje kama roho zetu zinavyofanikiwa. Kwa hivyo Mungu anaanza kabla hajatimiza ahadi yake kwenye maisha ya Sarai na Abraham, Mungu anawabadilishia identity, anawabadilishia utambulisho. Bado hawajapata majibu ya maombi yao, lakini anabadilisha namna wanavyojiita, namna wanavyojitabiria, kwa sababu jina lako linabeba wewe ulivyo. You understand? Kwa hivyo your identity, your inner identity. Kwa hivyo Mungu anabadilisha hii. Sasa tunapokwenda sura ya 21 ambayo tunasoma leo, hapo umepita mwaka mmoja, kwa sababu hapa Abraham kwenye 17 na miaka 99. Sasa twende Mwanzo sura ya 21 ambapo ni mwaka mmoja umepita. Sasa tutakwenda kusoma pale Mwanzo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Tafsiri zingine, tuseme tafsiri ya Kiingereza inasema the Lord was gracious to Sarah, Mungu kamrehemu. Na hata tafsiri ya Biblia ile ya Kiswahili cha kisasa, like tafsiri ya neno, labda nisome tafsiri ya neno inasema wakati huu Bwana akamrehemu Sara kama alivyokuwa amesema, naye Bwana akamtendea Sara kile alichokuwa ameahidi. Sara akapata mimba akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake, majira yale ya Mungu aliyomwahidi. Hiyo ni tafsiri ya neno. Kwenye tafsiri ya Kiswahili cha zamani inasema Bwana akamjia Sara. Kumjia Sara ina maana akamrehemu. Mungu akamrehemu Sara, Mungu akawa gracious. Sasa tunafahamu maana ya grace, maana ya neema ama rehema ya Mungu ni kupokea kitu tusichokistahili. That is grace, unmerited favor. Yaani ni ule upendeleo ama Mungu anakutendea kitu ambacho ulikuwa ukistahili. Kwa nini hawa walikuwa wakistahili na ni kwa nini Mungu anawarehemia? Kwa sababu kama sio kwa rehema za Mungu, kwa hali ya kawaida huu ulikuwa sio muda wa kupata mtoto. Kumbuka hapa Abrahamu ana miaka 100, Sara ana miaka 90, kwa sababu walikuwa wanapishana miaka 10. Kwa hivyo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, isipokuwa kwa mkono wa Mungu uliowarehemu, swala la kupata mtoto lilikuwa halipo, ilikuwa imeshafutika hiyo. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa Mungu akawarehemia. God was gracious to Sarah. Mungu akamrehemu Sara na akafanya kile alichokiahidi. Anasema Mungu akafanya kile kama alivyosema, Akamtendea Sara alichokiahidi. Sasa huyu ndiyo Mungu tunayemwamini. Yeye akitoa ahadi, Mungu akikuahidi jambo kwenye neno lake, Mungu akikupa ahadi, Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Kwa hivyo Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na tukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema in his time he will make everything beautiful. Kwa muda wake Mungu anafanya kila kitu kiwe kizuri, kila kitu kikae mahali pake. Kwa hivyo sasa muda wa Mungu ukawa umefika kwa Abraham na Sara kupokea ahadi ya Mungu. Kibinadamu unaweza ukasema labda Mungu amechelewa, lakini ukweli ni huo, Mungu wetu hachelewi wala hawahi, lakini anakuja right on time. Yeye hachelewi wala hawahi, lakini anakuja kwa muda sahihi. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa muda sahihi wa Abraham na mke wake kupokea ahadi ya Mungu ambayo wameisubiria kwa miaka 25, wakisubiria tu ahadi ambayo Mungu amewapa. Sasa tukisoma mstari wa 3 hadi wa 7, tuko kwenye Mwanzo sura ya 21. Mstari wa nzuri pale Biblia inasema Abraham akamuita jina lake huyu mtoto Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Abraham akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru, kwa sababu hii ndio ilikuwa agano la Mungu na kwamba uzao wako mtoto atakapozaliwa wa kiume akifikisha siku 8 anatakiwa kufanyiwa tohara. Sasa tohara ilikuwa ni alama ya agano kwamba huyu ni Mwebrania, huyu ni mtu wa ahadi ya Mungu, ama yuko kwenye familia ya ahadi ya Mungu, akuwa anafanyiwa tohara. Kwenye Agano Jipya hii tohara inasimama, ubatizo unachukua hiyo nafasi Ubatizo unachukua hiyo nafasi kwamba tunapobatizwa tunapokea utambulisho mpya kwamba sisi ni wa familia ya Mungu, sisi ni uzao mteule. Kwa hivyo Abrahamu akamfanyia tohara mtoto kama Mungu alivyoamuru, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa Isaka. Isaka alipozaliwa, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja naye. Akasema, ni nani angemwambia Abrahamu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Sasa hii ni shukrani ya Sara mbele za Mungu, kwamba wamemuita mtoto wao kicheko ama Isaka. Kumbuka Mungu alipowaambia kwamba watapata mtoto katika sura ya 17, wote walicheka. Abrahamu alicheka na Sara alicheka, kwa sababu alipokuwa anaangalia uhalisia wa mambo, yani ni kile kicheko cha kukata tamaa, kicheko cha kwamba ni kweli wewe Mungu ndiyo ulisema utatupa, lakini hii chapter tumeshaifunga. Lakini kwa Mungu hakuna ku close chapter. Mungu akisema jambo lake ni lazima litatimia, na Biblia inasema hata tunapokuwa tumepungukiwa imani, yeye anabakia wa kuaminiwa. Even when we are faithless, he remains to be faithful. Hata tunapokuwa tumetindikiwa imani, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hivyo sasa Sara, baada ya Mungu kuwa amemtimizia ile ndoto yake, Sara anasema Mungu amenifanyia kicheko. Sasa hiki ni kicheko positive, kwamba kutoka katika kicheko cha kukata tamaa kinakuwa sasa kicheko cha furaha, kwamba Mungu amenijibu. Inawezekana mpendwa unayesikiliza, umekuwa na kicheko cha kukata tamaa kwamba Mungu ameshachelewa, kwamba ndoto yangu imeshakufa, kwamba kile nilikitegemea hakitatokea tena. Nataka nikwambie, Mungu tunayemtumikia anaweza kubadilisha kicheko cha kukata tamaa kiwe kicheko cha ibada na sifa na utukufu mbele za Mungu. Mungu akugeuzie maumivu yako yageuke kuwa kicheko cha furaha katika jina la Yesu. Haijalishi umesubiri miaka mingapi, bado Mungu anaweza. Mstari ule wa 7, Sara anasema ni nani angemwambia Abrahamu Kwamba Sara atanyonyesha. What does it mean? Kwamba Abraham mwenyewe alikuwa ameshachoka, amekata tamaa. Sara mwenyewe amechoka, amekata tamaa, na watu wanaomzunguka pia wameshawakatia tamaa. Sasa hayo yalikuwa ni mazingira magumu, kwamba mwenyewe umejikatia tamaa na wanaokuzunguka wamekata tamaa, lakini yupo mmoja asiyetukatia tamaa. Huyo ni Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Yeye haangalii mazingira yanasemaje ama mambo yanakuwaje, yeye ni Mungu anayeweza. Kwa hivyo Mungu akabadilisha kicheko cha maumivu kikawa kicheko cha furaha. Kwa hivyo tunaona Abraham na Sara maisha yao yamebadilika, kwa maana sasa Mungu amewapa lile ambalo walikuwa wanalisubiria. Huo tunauona ni uaminifu wa Mungu katika maisha yetu, hata pale tunapokuwa tumetindikiwa imani. Abraham na Sara walicheka mwaka uliopita, mwaka mmoja uliopita walicheka kicheko cha kukata tamaa, lakini hata katika huo udhaifu Mungu aliendelea kuwa mwaminifu. Sasa kwenye mstari wa 8 hadi wa 14, sasa hapo ndio tunataka tupaangalie sasa, maana huyu mama Hajiri naye analetwa kwenye hii picha kuanzia hiyo Mwanzo 21 mstari wa 8 hadi wa 14, kuna kitu kinaendelea pale. Kumbuka sasa, Hajiri bado anakaa nyumbani kwa Sara. Kumbuka malaika alivyokutana naye jangwani kwenye sura ile 16 ya Mwanzo, akamwambia rudi kwa mama yako Sara kanyenyekee. Akakaa pale mpaka akajifungua mtoto. Okay? Kwa hivyo Sara anapokuja kujifungua imepita miaka mingapi? Kama Hajiri alijifungua mtoto wakati Ibrahim akiwa na miaka 86, alafu Isaka anazaliwa wakati Ibrahim ana miaka 100, ina maana imepita miaka 14. Kwa hivyo kwa miaka 14 huyu mama Hajiri na kijana wake sasa ameshakuwa teenager, wamekaa pale kwa Sara. Maisha yanaendelea. Ndivyo ambavyo unyenyekevu unaweza ukakudumisha mahali kwa muda mrefu. Kwa hivyo amekaa miaka 14. Sasa tunapofika mstari wa 8, sio miaka 14 tena, kuna kitu kingine kinaendelea. Biblia inasema Mwanzo 21 mstari wa 8, mtoto akakua, yani huyu Isaka akaachishwa kunyonya. Sasa kwa mila za Kiyahudi mtoto anaachishwa kunyonya kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5, na wengine wanasema hii sherehe waliokuwa wanamfanyia ni ya mtoto anapovuka miaka 11 kwenda miaka 12. Okay? Kwa hivyo kulikuwa kuna sherehe nyingine kwa Wayahudi. Sasa let's just assume, hebu tuwaze tu kwamba hii ilikuwa ni swala la kuacha kunyonya. Kwa hivyo inawezekana na miaka 2 Isaka, 2 ama 3 amemaliza kunyonya. Kwa hivyo anaachishwa kunyonya. Kwa hivyo kwa maana nyingine, kama huyu mtoto alizaliwa wakati Hajiri amekaa nyumbani pale kwa miaka 14 kuanzia Ishmaeli amezaliwa, ina maana kwenye hii siku tarehe hiyo mstari wa 8, Ishmaeli ni kijana wa miaka 16 17, teenager. Kwa hivyo teenager, tunaelewa teenagers walivyo, vijana wa miaka 10 na kitu, kunakuwa na mambo mengi yanaendelea kwenye miili yao na vichwa vyao. Sasa tuendelee kusoma, nilikuwa nataka upate hiyo context. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya, mstari wa 8, Abraham akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Abraham anafanya dhihaka. Sara kwenye sherehe kubwa, watu ni wengi wamealikwa. Kumbuka huyu Ishmael mwana wa Misri Hajiri ana miaka 17, ni kijana Kwamba kwenye ile sherehe mama Sara akamuona huyu kijana anafanya dhihaka, ni kama anamtania mdogo wake, anamtania Ishmaeli, ama anafanya dhihaka fulani, hatujui ilikuwa ni dhihaka gani, lakini kama wazazi tunajua it's normal, ni kitu cha kawaida kwa watoto wa umri huu. Mstari wa 10 Biblia inasema, kwa hiyo akamwambia, yani Sara akamwambia Abraham, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hili Neno hilo lilikuwa baya sana, baya sana machoni pa Abraham kwa ajili ya mwanawe. Mwanawe nani? Isaka. Ishmael. Kwa sababu Ishmael pia ni mtoto wa Ibrahim. Lakini sasa huyu mama Sara anachukulia kigezo ambacho hakina mashiko, kwamba nimemuona huyu kijana wako uliyezaa na huyu mjakazi anamtania mwanangu, na kwa sababu mwanangu hawezi kurithi pamoja na mtoto wa mjakazi, wafukuze. Hili jambo linakuwa gumu kwa Abraham kama baba yuko between a rock and a hard place, kwamba inakuwaje ni wafukuze kwa sababu hii? Sasa hapa kuna masomo mengi tunaweza kujifunza, kwa muda wetu hatutaenda kote kule, lakini nataka tu tuangalie kwamba neema ya Mungu itakuweka mahali kwa muda ule ambao Mungu anataka uwepo pale, lakini muda wa wewe kuondoka ukifika, sababu yoyote inaweza ikatumika wewe kuondoka pale, kwa sababu kwa hali ya kawaida kitendo cha mtoto wa miaka 17 kumcheka ama kutaniana na mdogo wake sio sababu ya kumfukuza mtu, lakini ni kwamba sasa imefikia mahali muda wao wa kukaa pale umeshakwisha. Kwa hivyo sababu yoyote ile inawaondoa. Sababu yoyote ile inawaondoa. Ni nini tunajifunza kwenye maisha yetu? Kwamba Mungu atusaidie popote pale ulipo, kwenye ofisi fulani, kwenye kazi fulani, eneo fulani, Mungu atusaidie kuzihesabu na kujua alama za nyakati, kwamba muda wangu wa hapa labda umekwisha. Usisubiri kufukuzwa. Mungu atupe. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 12 hadi 32, Biblia inasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye hekima na akili za kujua nyakati na ya kujua ya wapasayo kuyafanya kwa wakati fulani. Yaani Mungu atupe hiyo hekima kwamba ni lini nifanye maamuzi ya kumove kutoka hapa kwenda hapa, ni nini kinatakiwa kitokee. Na muda ukifika wa Mungu kukuondoa level moja kwenda nyingine, ukifika huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Kwa hivyo tunaona sasa huyu mama kumfukuza huyu mjakazi pamoja na mtoto wake. Abraham, hili jambo linamtesa moyo, ni jambo gumu. Lakini mstari wa 12 Biblia inasema Mungu akamwambia Abraham, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi, yaani Ishmael, nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Kwa hivyo Mungu anamwambia hata huyu Ishmaeli ni uzao wako, kwamba hata ukimuondoa hapa haina maana mkono wangu na baraka zangu hazitaenda pamoja naye. Huu ndio uzuri wa Mungu wetu. Haijalishi uko chini ya himaya gani, as long as mkono wa Mungu uko juu yako, wewe ni mbarikiwa. Mungu atakutetea popote pale unapoenda, yeye bado atakutetea. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abraham, anamhakikishia kwamba fanya hiki Sara ambacho anakitaka kifanye, lakini huyu mwanao Ishmael pia mkono wangu utakuwa juu yake. Kwa hivyo nini kinaendelea sasa? Tunaenda pale mstari wa 15 hadi 18, Mwanzo sura ya 21 mstari wa 15 hadi 18, something beautiful. Anasema mstari wa 15, okay, labda nianze mstari wa 14. Abraham akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika mabegani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yalipoisha katika kiriba, Hajiri akamlaza kijana kichakani. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Yaani, hebu fikiria, hebu ukivuta mshale, ule umbali wa mshale kwenda, hiyo ndio distance ambayo Hajiri alipoona mtoto wake. Kumbuka yuko jangwani, hakuna maji, maji yameisha, chakula kimeisha.
Mtoto anataka kufa, amechoka. Mama akaamua kwenda mbali. Unasikia anasema akaenda akakaa mbali, mstari wa 16, akaenda akakaa akimkabili mbali kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana wangu akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akilia. Kwa hivyo hapa tunamuona Hajiri, she is lost, she is thirst and lonely. Amepotea, ana kiu na ni mpweke. Katika maisha yetu unaweza ukajikuta huko kwenye mazingira haya. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kana kwamba umepotea, kana kwamba una kiu, una njaa, lakini ukajikuta huko mpweke. Hajiri, kumbuka, ametumika nyumbani kwa Sara zaidi ya miaka 30. Alafu siku anaondolewa, hajapewa mtaji, hajapewa chochote, amepewa maji na chakula kidogo cha kumsindikiza huko atapokwenda. This is not fair. Kwa hivyo huyu mama kwa nini analia? Kwa nini amekaa analia? Kwanza anasema sitaki nione mtoto wangu anavyokufa. Kwa hivyo wewe jiweke kwenye miguu ya huyu mama kama mzazi ama mlezi, kwamba naona mtoto anakufa mbele yangu, okay? Lakini pili ni kwa nini huyu mama analia, huyu Hajiri? Inawezekana anajilaumu kwamba laiti ningejua nisingechukua ile ofa aliyonipa yule mama Sara, kwamba nikakae na mme wake nimzalie mtoto. Laiti ningejua nisingechukua hiyo nafasi. Anajilaumu, kwa nini nilikubali? Kwa nini nilikubali kuzalia huyu Sara na Ibrahim kuwazalia mtoto? Inawezekana analia kwa jinsi ambavyo hajatendewa haki, kwamba amekuwa mtumishi kwenye ile nyumba zaidi ya miaka 30 ama yapata miaka 30, alafu wanamuondoa hata bila kiinua mgongo. Naelewa kwamba unaambiwa tu ondoka. Kwa hivyo ana maumivu ya kibinadamu. Lakini sasa jambo jingine, analia kwa sababu amepotea, hajui aende wapi, hajui aende wapi. Lakini kuna kitu kinatokea pale. Biblia inasema mstari ule wa 17, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alipo. Kumbuka Hajiri hapa alikuwa analia kwa sababu anadhania maisha yake na ya mtoto yamekwisha. Hajiri katika haya mazingira amesahau. Kumbuka kwenye sura ile ya 16 malaika alipomtokea jangwani tena alimwambia Hajiri, umebeba mtoto wa kiume na huyu mtoto atakuwa mtu shujaa, atakuwa mtu mkubwa, kwa hivyo rudi nyumbani. Lakini kwa sababu Hajiri yuko kwenye kibano kingine, amesahau yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia. Na hii huwa inatutokea mara nyingi tunapopita kwenye misukosuko. Mara nyingi mazingira yanakusababisha ama yanatusababisha tusahau ahadi zote za Mungu, tusahau kila kitu ambacho Mungu alishawahi kukifanya, alichowahi kutuahidi, na unachoangalia ni lilo tatizo tu. Kwa hivyo Hajiri naye yupo kwenye haya mazingira, amesahau ahadi za Mungu. Mpendwa unayenisikiliza jioni ya leo, nataka nikwambie, haijalishi unapita mazingira gani, kamwe usiruhusu mazingira yako, hali unayoikumbana nayo ikusababishe usahau ahadi za Mungu kwa maisha yako. Hata pale ambapo uhalisia ni mgumu, endelea kujikumbusha, chukua neno la Mungu, soma ahadi zake. Labda daktari amekupa taarifa ni mbaya kweli kweli, na unaona mauti hii imesimama mbele yako. Jikumbushe ahadi za Mungu kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwamba hata sasa yeye bado atanipigania. Inawezekana familia imekuvuruga, kazi imekuvuruga, biashara haziendi vizuri, huduma haiendi vizuri. Wewe jikumbushe ahadi za Mungu kwamba Mungu ulisema pamoja na haya yote umesema hutaniacha wala hutanipungukia. Kwa hivyo malaika wa Mungu anapomtokea Hajiri anamwambia, una nini Hajiri? What is happening? Nini kinaendelea kwenye maisha yako?
Mungu anamwambia hili neno ambalo linarudiwa sana kwenye Biblia, usiogope, usiogope. Umefukuzwa bila kiinua mgongo, usiogope. Umepotea njia, usiogope. Hakuna anayekujali, usiogope. Yule ambaye ulikuwa unadhania ndo mdhamini, atakusaidia, atakulinda, hayupo, usiogope. Malaika anamwambia Hajiri, usiogope. Na jioni ya leo, popote pale ulipo, usiogope. Haujui nini kitatokea, usiogope. Mungu anasema nimesikia sauti ya kijana kule alipo. Kumbuka Mungu alipomtokea Hajiri mara ya kwanza, Hajiri alimpa Mungu jina kwamba wewe ni Mungu unionaye. Lakini hapa anajitambulisha tena kwa jina lingine kwamba ni Mungu anayesikia. Haleluya! Kwa hivyo Mungu wetu sio tu Mungu anayetuona, ni Mungu anayesikia. Anasikia vilio vyetu tunapokuwa tumekata tamaa, tunapokuwa kwenye udhaifu, tunapokuwa tumechoka. Yeye ni Mungu mwaminifu anayetusikiliza na anayesikia na anayeona kila aina ya mapito tuliyonayo. Mungu anamwambia Hajiri, usiogope. Mstari wa 18 anasema, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alipo. Mstari wa 18, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Nenda ukamwinue kijana. Hapa niongee na wazazi, niongee na walezi. Unawezekana mambo labda vijana wako, labda kijana amefeli, hajafanya vizuri darasani, amejikatia tamaa. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, ama amekosea, amefanya kosa fulani ambalo ni kama limevuruga ramani ya maisha yake. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, una jukumu la kwenda kumshika mkono na kumwambia bado Mungu atakufanya kuwa taifa kubwa, bado Mungu atatimiza mpango wake kwenye maisha yako binti yangu, bado Mungu atatimiza kusudi lake kijana wangu. Hata kama umefeli hapa, umeharibu hapa, umekosea pale, umeshindwa hiki na kile, bado Mungu atafanya. Kwa hivyo malaika anamtia moyo Hagar ama Hajiri kwamba nenda kamshike mtoto mkono. Huyu mtoto ambaye na yeye anafikiria maisha yangu yamefika mwisho, hapa ninakufa. Anamwambia nenda kampe matumaini. Sisi ni wauza matumaini. You have to sell the hope that we have. Unaweza kuambia watu inawezekana. Mahali ambapo haiwezekani, wewe endelea kutoa tumaini. Kama vile wana nyuma kuna kuja jeshi la Farao, upande na upande kuna mlima. Musa akasimama akawaambia, msiogope, kwa maana leo mtauona wokovu wa Bwana. Mnachotakiwa kufanya ni kusimama imara. Na niko hapa kukuambia mpendo wangu, usiogope, kwa maana Mungu anakwenda kutimiza ahadi yake kwenye maisha yako, familia yako, ukoo wako, katika jina la Yesu. Sasa tumalizie mstari ule wa 19. I love this verse. Mungu akamfumbua macho, yaani akafumbua macho ya Hajiri, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Sasa hebu turudi hapo, tukumbuke Hajiri alikuwa jangwani, na pale jangwani amepotea njia, hajui alipo. Tunajua jangwa lilivyo. Jangwani hakuna maji, jangwani pana ukame, ni mchanga kila mahali. Sasa mstari wa 19, Hajiri yuko analia, malaika wa Bwana anamtokea, ama Mungu anamwambia Hajiri, usiogope. Alafu Mungu anafumbua macho yake ni kwamba je, kile kisima kilikuweko pale jangwani, lakini Hajiri alikuwa hakioni? That's a possibility, inawezekana ni kweli. Jambo la pili, inawezekana hapakuwa na kisima, lakini Mungu akafungua macho kumwonyesha muujiza kwamba Mungu akasababisha, akatengeneza kisima cha maji mahali ambapo hapakuwa na maji. Biblia inasema yeye ni Mungu ambaye hufanya maji jangwani. Oh, glory to God. He's the God who can cause water in the wilderness, in the desert. Yeye anaweza akasababisha maji yakatoka jangwani. Kwa hivyo inawezekana haya yote ni sawa, kwamba inawezekana kisima kilikuweko pale, lakini sababu ya maumivu, Sababu ya kukata tamaa, Hajiri hata hakuona baraka ambayo ingemwezesha kuendelea kuishi jangwani pale alipo. Nataka nikwambie ndugu yangu, unapokuwa katikati ya maumivu, unapokuwa katikati ya shida, hapo hapo kwenye jangwa ulilopo, bado Mungu anaweza akakupatia muujiza hapo hapo jangwani. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Yeye afumbue macho yetu. Mungu afungue macho yetu ya rohoni, Mungu afungue macho yetu ya nyama. Kufungua macho ni kutupa ufahamu, ni kutupa maono, kuona vitu ambavyo tulikuwa hatuvioni hapo mwanzoni. Kwamba usibakie tu unaangalia magumu ulionayo, anza kuangalia fursa katikati ya magumu, anza kuangalia uwezekano katikati ya yasiyowezekana katika jina la Yesu. Lakini muujiza tunaohitaji ni Mungu kuyafumbua macho yetu ya rohoni. Tunasoma maombi aliyoyafanya Mtume Paulo alipowaombea watu katika watu wa kanisa la Waefeso. Hebu naomba tusome Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari ule wa 21. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari ule wa 21. Biblia inasema, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Haya ni maombi ya Paulo kwa kanisa la Waefeso. Anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo mkuu, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho, juu kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu tu, katika ule ujao. Paulo anawaombea watu wa kanisa la Efeso kwamba macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Kumbuka hawa ni Wakristo wa kanisa la Waefeso, lakini bado macho yao yalikuwa hayajafunguliwa kuweza kujua utajiri wa utukufu wa urithi wa watakatifu ulivyo. Sisi ndio watakatifu ambao Mungu anawazungumzia katika neno lake hapo, kwamba wewe kama mtakatifu, wewe kama mtoto wa Mungu, ndani yako kuna utajiri wa utukufu ambao Mungu ameuweka, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ile ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Sasa Paulo anaomba, anasema macho yenu yafunguliwe, muweze kujua kilichomo ndani yenu, muweze kujua nguvu uliyoibeba. Kwamba ndugu yangu mpendwa unanisikiliza, popote pale ulipo, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako, nguvu iliyomo katika jina la Yesu inaweza ikakukwamua popote pale ulipo. Unaweza ukaanzia pale ulipo. Unajua Mungu hajali ulichopoteza, Mungu anaangalia kilichobaki. Usijilaumu kwa kilichopotea, usijilaumu kwa miaka iliyopotea. Mshukuru Mungu kwa maisha ya sasa na yajayo, kwamba Mungu, pamoja na hayo yaliyotokea, nimejifunza kwa makosa ya nyuma, nimejifunza kwa kule nilichokipoteza, lakini wewe utaanza na mimi pale nilipo. God can start with you today. Mungu anaweza akaanza na wewe leo na akabadilisha hatima ya maisha yako, lakini tunachokihitaji ni Mungu afumbue macho yetu ya rohoni tuweze kuona vile ambavyo tulikuwa hatuvioni. Hajiri afunguliwa macho akaona kisima cha maji. Aidha kilikuweko pale alikuwa haoni, we don't know, ama ni Mungu alimfungua macho akamwonyesha muujiza aliyoutenda kwa macho yake. Mungu akufungue macho mpendwa. Inawezekana umepoteza kazi, huo sio mwisho wa maisha. Inawezekana umepoteza elimu ama ulikuwa unategemea kuipata, umepoteza mtaji, huo sio mwisho. Leo hii baada ya kusikiliza neno hili, Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Mungu anakwambia kama alivyomwambia Hajiri, usiogope. Yeye ni Mungu mwaminifu na anabaki kuwa mwaminifu hata katika udhaifu wetu. Wakati Hajiri amesahau, aliyoambiwa na Mungu kwenye sura ya 16 kwamba nitakubariki na mtoto wako nitambariki, atakuwa taifa kubwa. Hajiri akawa anaona tu mauti, akawa anaona tu ni isivyowezekana, amepotea njia. Hapana, Mungu anakuambia usiogope, usiogope. Lakini pia wengine labda tumeumizwa na watu ambao tuliwatumikia, watu ambao tumetoa maisha yetu kutumika ili kuboresha maisha yao, kama vile huyu Hajiri alitumika kwa unyenyekevu. Kumbuka kuanzia malaika amemwambia rudi kwa mama yako, miaka 17 amekaa pale kwa unyenyekevu akitumika kwa moyo wake wote. Lakini siku ya kufukuzwa akafukuzwa na kifurushi cha chakula na chupa ya maji. Basi hakupewa chochote kingine, lakini mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Haijalishi ni nani amekutendea isivyo haki, ama kuna kampuni haijakutendea haki. Nataka nikwambie, hakuna mtu, hakuna kampuni, hakuna yeyote anayeweza akabadilisha mpango maalum wa Mungu kwa maisha yako. Yeye bado hata huko jangwani ulipopotea atafanya njia, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu hata katika udhaifu wetu. Yeye ni Mungu mwaminifu hata tunapokuwa tumetindikiwa imani, katika failure zetu, katika kushindwa kwetu, yeye bado analiangalia neno lake apate kulitimiza. Maombi yetu jioni ya leo yawe kwamba wewe Mungu mtunza agano, naomba ukatutendee kile ulichoahidi. Kumbuka tulivyosoma mstari wa kwanza wa hii sura ya 21 kwamba Mungu akamrehemu Sara na mume wake Abraham, akawarehemu. Lakini kabla ya kuwafanyia hiyo rehema, Mungu alibadilisha identity zao. Mungu aliwabadilishia vitambulisho. Wakaanza kujiita Abraham, akawa anaitwa Abraham, baba wa mataifa mengi. Sarai anaanza kuitwa Sara, mama wa mataifa mengi. Usisubiri mpaka hali yako ibadilike ndio uanze kujitabiria. Anza kujitabiria sasa kulingana na neno la Mungu. Anza kujitamkia. Kwa hivyo Abraham akawa anamuita Sara, huyu bibi mzee wa miaka 90. Hey Sara, mama wa watoto wengi, hana chochote. Tumbo lake limekufa. Ukisoma Warumi sura ya 4, tumbo lake limekufa, lakini bado anatamka, kwa maana neno la Mungu lina nguvu ya ufufuo. Kwa hivyo Mungu, unapoanza kujitamkia neno lake na ahadi yake, Mungu anaanza kufufua vilivyokufa ndani yako. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 50, Biblia inasema hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ahadi yako imenihuisha, ahadi yako inanirejeshea uzima. Yeye ni Mungu mwaminifu hata katika madhaifu yetu. Amen. Mungu awabariki na nirudishe kipindi kwa moderators. Asante.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kwa kutufundisha vizuri kabisa kwa majuma mawili somo hili kubwa zuri la kipekee. Title kwamba tumeingia kuchelewa ni uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ambayo tumeweza kufundishwa. Kumbuka basi sehemu ya kwanza ilikuwa katika kile kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo 16:1 mpaka 13. Kwa siku ya leo mwalimu alijikita katika kitabu hichi cha Mwanzo, lakini 21:1 mpaka 20, pamoja na vile vitabu vingine ambavyo ameweza kuvifundisha. Kwa kweli tumebarikiwa sana sana sana, na utaona jinsi gani basi wale wengine ambao wamechukua hatua nyingine zaidi wanaweza kumpata mmoja wapo kati ya walimu wetu, wamesema profesa wetu wa chuo chetu kile cha kanisa cha Biblia, Umoja International Bible College. Ndio kusema kama hili somo litafundishwa lini kule, lakini naweza nikakukumbusha kwamba sasa hivi basi katika mitaala yetu tumeanza kutoa bachelor degree of Divinity program ambayo itaanza muhula huu wa masomo. Kwa hivyo kuwa standby na tafadhali tembelea kule umojabiblecollege.org, umojabiblecollege.org. Na kwa wale ambao wako nje ya Marekani, kumbuka basi hii nafasi nyingine ya kiajabu sana kwamba hata uhitaji I-20 kuingia katika hichi chuo, huhitaji kuja physically kwa sababu tunaenda kimtandao kama kipindi, basi darasa yale yanafanyika online. Naam. Basi baada ya hayo, naomba uangalie simu yako kwa wale ambao tuko katika kipindi live kwa hivi sasa, line yako ipo katika mute.
Ni muda wa maswali na majibu. Utabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Alama ya nyota nambari 6, fanya vizuri wa kutake care of that. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Kitambulisho japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunajua kabla utaweza kuliingiza ndani ya dakika 3, anaijibu karibu mwalimu au mwingine kwa dakika 1 ya upendeleo. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri dada Winnie, lakini ongeza sauti kidogo.
Ya no, dada Josephine.
Aha, sorry about that. Naam.
Ya kwa kweli mimi nashukuru sana kwa ajili ya hili somo la kutia moyo, na kwa kweli yani napata nafasi ya kuweza kumwamini huyu Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu tu, kumbe hata katika madhaifu. Kwa kweli mwalimu, asante sana, yani unatusogeza hatua moja kwenda nyingine. Lakini swali langu ni dogo, nilikuwa namtafakari huyu Ibrahimu kwamba Ibrahimu anasema alikuwa ni mzee sana na mke wake pia alikuwa ni mzee sana wakati anapata watoto, alikuwa na miaka hiyo, mke wake nimefuatilia hapo, amesema msichana miaka kama 10 akapata mtoto. Lakini ukiendelea huko mbele tunajua kwamba Sara alikufa. Baada ya kufa Ibrahimu akaja akawa na mwanamke mwingine, sio alioa, sio alikuwa naye tu. Tena mimi huwezi amini, nilikuwa sijajua ile, nimefanya kujua hivi karibuni baada ya kuingia mambo ya wokovu kwamba Ibrahimu kumbe alikuwa na watoto wengine. Sasa swala langu kwanza, Ibrahimu alikuwa ni mzee sana. Kwa alipata huyu mtoto kwa sababu pia alikuwa ni mtoto wa ahadi, kwa Mungu lazima ilibidi atekeleze akapata. Sasa mbona hata baada ya Sara kufa aliwapata watoto wengine wakati bado ni huo huo uzee, kwamba ni Mungu alimuongezea tu nguvu apate watoto? Na je, aliwapata hao watoto kwa ajili ya nini? Kwa sababu baada ya huyu mtoto wa ahadi, hao watoto wengine wa Ibrahimu sijawasikia tena wakijulikana sehemu yoyote, wala tukiwaongelea kwenye Biblia. Aliendelea tu Isaka, Isaka, Yakobo mpaka hiyo taifa la Israeli ikaja. Na tatu, kama kweli huyu Ibrahimu wale ni watoto wake, sababu Yakobo tuliona alizaa na mama tofauti, lakini watoto wote bado walipewa nafasi kubwa, wakawa kama makabila yale 12. Lakini kwa nini hawa pia ni watoto wake wengine hawakupewa nafasi? Kwa sababu mtoto wa huyu mjakazi alimepewa nafasi, tunaona malaika amemwaidia hapo njiani na kweli kawa taifa kubwa. Lakini kwa nini wale watoto wengine waliishia tu hewani? Kwa sababu hatujawasikia popote, na ni watoto wa Ibrahimu. Na kama walikuwa tu hawataki kwenda kokote, kulikuwa kuna haja gani wazaliwe basi? Hilo tu ndo maswali yangu yaliyokuwa yananitatiza kidogo kuhusu Ibrahimu. Amen.
Labda kabla mwalimu hajaingia, baba kama mwalimu hajaingia kati nakaribisha watu wengine waanze. Mwalimu utaniwe radhi, nilisahau kukosha ni kwamba unauliza maswali, ulize japo maswali mawili tu. Nasikia maswali kama manne, kwa hiyo yaandike hapo. Nikaribisha mtu mwingine kwanza katika kipindi ambaye anajaribisha kujibu hayo maswali. Unaweza kuchagua yoyote katika ambayo umeweza kusikia vizuri. Alama ya nyota namba 6, kama kawaida tumetoa nafasi kwa mtu kwanza kuanza kabla mwalimu. Na kama unazungumza nasikia kwa knowledge, unazungumza katika mute, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu tuope muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji Mangesho, ongeza sauti kidogo.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Pia namshukuru Mungu sana kwa mwalimu wetu Nzogere kwa somo zuri kabisa. Labda tu kujibu swali langu Josephine, nadhani naomba unirekebishe kaka Jerry kama nitakuwa nimekosea. Basically kwa kifupi ni kwa nini hatuwasikii watoto wengine wa Ibrahim? Nadhani labda tu kwa kujibu, kuna mwalimu atanirekebisha kama nitakuwa nimekosea, ni kwamba focus ya kusudi la Mungu ilikuwa ni katika wale watoto ambao wametajwa katika Biblia kama ambavyo tumesikia habari zao, na pia kujaribu kuangalia hata pia katika watumishi wengine au mitume wengine ambao Mungu aliwatumia, unakuta pia walikuwa na ndugu zao pia, lakini Mungu kwa kuwa focus yake ilikuwa ni katika hao ambao wametajwa, ndio maana hatuwasikii wengine. Kwa mfano kama pia najua inaweza isiwe ni mfano mzuri sana kwa kumalizia, lakini pia tunajua kwamba hata Yesu pia alikuwa na kaka zake, dada zake ambao walizaliwa baada ya Yesu kuzaliwa. Lakini of course tunajua kwamba hiyo haikuwa ile mimba ambayo ilitokana na Roho Mtakatifu kama ya Yesu. Ile ilikuwa ni physical relationship. Baada ya Yesu kuzaliwa, baadaye Mary na Yusufu wakaendelea katika mahusiano, wakazaa watoto wengine. Hatuwasikie sana, tunawasikia tu kwa mbali. Kwa hiyo nadhani inategemea na focus ya Mungu na kusudi lake katika hilo. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa kutuanzia vizuri hapo Mchungaji Magesho. Mtu mwingine mmoja kabla sijamleta mwalimu. Basi nafikiri nakuja kwako sasa Dr. Nzogere. Karibu.
Yeah, asante kwa swali zuri. Labda nianze tu kwa kusoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6, ndio inaelezea hayo. Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema Abraham alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimran na Yokshan na Medani na Midian na Ishbak na Sua. Yokshan akamzaa Sheba na Dedan, na wana wa Dedan walikuwa Waashuri na Waeluth na Waelumi. Na wana wa Midian walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo yaani mali zake zote. Sijajua network inafanyaje. Lakini point yangu nilikuwa nasema Mwanzo 3:15, Mungu asema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, uzao huo utakuponda kichwa na uzao wa mwanamke nyoka ataugonga. Kwa hivyo ule ulikuwa ni utabiri wa kwanza kuhusu kuja kwa uzao wa mwanamke ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo mbegu sasa ama huo uzao wa mwanamke. Kwa hivyo Mungu akawa anawapanga watu watakaowatumia kupitisha hicho kizazi mpaka aje kuzaliwa Yesu. Kwa hivyo ukikuja kwenye Mwanzo 12, Mungu anamuita Ibrahim anasema nitakupa uzao na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Na anayesababisha mataifa yote yabarikiwe ni huyo Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anapomwambia ni baraka hiyo itapitia kwa Isaka. Ndio maana Isaka ndio focus na watoto wake ndio focus. Kwa hivyo ukitrace ni mpaka inakuja anazaliwa kupitia mlango huo wa Isaka, ama kwa Ibrahim, Isaka na watoto wake mpaka. Kwa hivyo na Biblia iko very intentional. Kwa hivyo hapa tunaona watoto wengine wote walipewa mali wakaendelea na maisha yao, lakini Ibrahim, kwa sababu Mungu alikuwa na kitu special kupitia huyu Isaka, hakutaka chochote kimvuruge. Akawaondoa hao wengine wote, akawapa mali zao, akabakia Isaka. Kabla Ibrahimu hajafa, Isaka akaendelea, kwa sababu kupitia yeye huwa kuna mbegu inakuja kupitishwa. Kwa hivyo wengine wote ni wa muhimu na Mungu alikuwa anawajali. Ndio maana hata na Ishmael naye alibarikiwa na yeye akapewa sehemu yake. Lakini inapokuja kwenye swala la Isaka ni kwamba uzao wa Yesu, yani Yesu anapitia ili kutimiza mpango wa Mungu. Asante.
Amen, amen, amen. Asante sana na pole kwa technical difficulties hapo na line yako. Basi tunakushukuru katika kile ambacho tunaweza kuzungumza. Najua dada yangu Josephine K kutoka pale H-Town alikuja na kapu la maswali. Tumeweza kugusa maybe kipande ya yale maswali ya kuwa nayo. Sasa nitajaribu kutengeneza agano dada yangu Josephine pamoja na wengine, kwa sababu ya muda na kwa sababu ya uzito na utamu wa maswali yako na vile vile kaliba ya profesa mwalimu wetu ambaye anatufundisha kwa siku ya leo, ninaomba haya maswali tuyapatie muda mzuri zaidi ile Alhamisi ya mwisho wa mwezi huu ambao tutakuwa na dakika 90 za kuweza kunyambua kwa nafasi. Dada yangu Josephine kutoka pale Houston, unaonaje katika hilo?
Amen, amen, amen. Tupo pamoja.
Amen, amen. Asante sana, tutajaribisha kuyanukuu vizuri haya kwa sababu tunafahamu kipindi kile laini zimechomoka na nini, usikivu unakuwa disturbed na maisha yetu haya, then swali inaweza ikasaulika ama utamu wa sehemu ya kwanza ya jibu mtu kashindwa kulibaro. Basi nafikiri tuko vizuri na kushukuru sana katika hilo, na kama tunaangalia vizuri timer zetu inaonyesha kwamba itakuwa ni muda mwafaka kwa upande wangu kuweza kuweka nukta kwa siku ya leo. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere kutoka hapa Dallas, Texas, kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa kipindi chetu hiki cha Bible Study kwa wiki mbili. Somo hili Ambalo lilikuja naweza kusema papo kwa hapo, alikuwa katika yale ambayo alikuwa ameombwa mwisho wa mwaka, lakini ilikuwa ni muda mwafaka wakati wa Mungu hukufika kuweza kufundishwa somo zuri, na imani kabisa kwamba wengi kabisa mtaweza kubarikiwa zaidi na zaidi, especially utakapopata nafasi ya kusikiza recording ambazo zitakuwa imetumwa ya wiki ya leo baada ya kipindi cha leo, lakini pamoja na zile ya mwanzo ya wiki jana ambazo zote vile vile utazikuta katika tovuti yetu ile YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Umoja Church Bible Study. Tafadhali kumbuka kusubscribe, gonga kengele ili kila tunapo upload recordings mpya unapata nafasi ya kuzisikiliza. Basi kabla tujaonyesha kwa siku ya leo, na sioni kama yupo kwa sababu sioni katika switch kama nilivyosema, basi nafikiri upo, na kama upo nikukaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Kama yupo atatoa nasaha zake za kipindi, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu wa 8, atatuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe Brother J, Sister Hilda Byabato pamoja na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen. Jambo la pili, nimshukuru sana Profesa Nzogere kwa kutuongoza vizuri katika kipindi hichi sehemu ya pili, na wote kwa kweli tumebarikiwa, na kama ulivyosema maswali mengine ambayo ameulizwa tutapata kwenye kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Profesa Nzogere kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina, amina, asante basi.
Amen. Na mwisho tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa 8. Declaration yetu ni kupinga roho ya unyanyasaji wa jinsia au roho ya unyanyasaji kwa watoto katika nchi ya Marekani na katika state yako na pale ulipo. Neno ambalo tunasimamia ni kutoka kitabu cha Wakorintho ambacho kinasema tuikimbie zinaa. Kwa hiyo hebu kwa dakika moja nenda kataa, vuruga roho zote za unyanyasaji wa watoto kwenye nchi ya Marekani, kwenye state yako na kwenye lile taifa ambalo uko kwa sasa. Twendeni kwenye declaration. Baba na
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Mungu wa rehema, Bwana,
Baba, wewe uliyeketie mahali palipo juu palipoinuka, tunakuja tena mbele zako tunaposimama na kupinga
ya Bwana
tunapinga Baba roho za unyanyasaji kwa watoto Bwana,
tunapinga
roho zote za unyanyasaji kwa ajili ya watoto wetu wa kiume na wa kike.
tunapinga jina la Yesu, tunazipinga, tunazikataa, tunazivuruga katika ulimwengu wa roho na wa kawaida.
Baba, kwa jina la Yesu ninapinga katika taifa hili la Marekani, napinga katika state yangu ya New Jersey na hata katika familia yangu.
Ninapinga katika state ya Florida Baba, kaunti zake zote, mitaa yake yote, ninakataa hiyo roho, ninaiharibu hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kawaida Baba, naivuruga, naitangua kwa watoto wetu Baba, nawatenga watoto na roho ya unyanyasaji, ninawatenga, ninawatenga kwenye mashule, kwenye makanisa, kwenye mitaa, kwenye kila eneo ambalo watoto wanakutana Bwana, napinga unyanyasaji, napinga huo uonevu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapinga, ninasambaratisha roho zote hizo chafu za kunyanyasa watoto wetu kwa kijinsia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wewe ulisema ulipinga kabisa zinaa isiwepo, na hata sasa Baba tunawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tukiwaepusha na hizo roho zote chafu, tamaa mbaya, ushirikina unaotumika kwa ajili ya kuharibu watoto wetu.
Hauna nafasi, hauna uweza Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, Shetani una uwezo, una mamlaka juu ya destiny za watoto wetu, juu ya future za watoto wetu.
Watoto wetu wanaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa, watoto wa kike, watoto wa kiume wanaachiliwa katika jina la Yesu.
Una uwezo, huwezi kuziharibu, huwezi, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwa watoto wetu wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, achia watoto wetu, achia watoto wetu, achia watoto wetu katika jina la Yesu. Wanaachiliwa, wanaachiliwa. Tunawanyang'anya kwenye mikono yako shetani, tunawatoa kwenye miliki zako, tunawatoa kwenye anga lako katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru Jehova, tunasema asante kwa sababu Baba tunajua wewe siku zote unatusikia na unatenda.
Baba, tunawafunika watoto Baba, tunawafunika watoto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu watoto wetu watakuwa salama mashuleni, majumbani, makanisani, kwenye vyombo vya usafiri, kwenye basi, watoto wetu watakuwa salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Walee watoto wetu Baba, watunze watoto wetu Baba, wafanikishe watoto wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tumeomba na kuamini.
Asante Baba, asante Jehova.
Oh, haleluya.
Haleluya, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana.
Baba atakuwa salama Baba, katika jina la Yesu.
Oh, unaweza Yesu. Amen.
Mungu tunayemtumikia kwa nguvu yeye ahadi zake ni kweli, naamini siku zote, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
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 Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration yetu ya outreach mwezi huu wa 8 pamoja na kutueleza kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Church Bible Study Ministry, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo, nashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kipekee basi waliopata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, dada yangu Josephine kutoka pale H-Town na kaka yangu mchungaji Elisa Mangesho wa pale Tulsa, Oklahoma. Tunasikia basi jioni njema. Tukutane tena wiki ijayo katika somo jipya kabisa la Bible Study. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Katika ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.